Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi wa bijah indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada bal nas'aluka lutfan fihi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaendelea na kisa chetu cha Mi'raj. Tulianza kuelezea kisa namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiwa na Jibril pamoja na Mikail na malaika mwingine. Tukasema kuwa riwaya inasema kuwa malaika mwingine alikuwa ni Israfil, na namna gani alipopasuliwa kifua chake na kusafishwa moyo wake. Na hapa lazima tufahamu kuwa kule kusafishwa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haina maana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa moyo wake ni mchafu, waliyadhu billah kusema hivyo, bali kama alivyosema mshairi, wama akhraja al-amlaku min qalbihi adhan, na hawakutoa malaika katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam maudhi, walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhri, bali walizidisha utahara juu ya tahara. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kumfunga kifua chake, anasema thumma utiya bilburaq, kisha akaletwa Buraq musrajan muljaman, hali ya kuwa ametandikiwa sogi na alikuwa kashawekwa lijam. Lijam ni ile kamba inayofungwa katika pua yake mnyama farasi au ngamia au mwingineo. Wa huwa dabbatun, naye ni mnyama abyadun, mweupe, tawilun fawqa alhimar, ni mrefu kuliko punda, waduna albaghli, na chini ya nyumbu. Kwa hiyo amemzidi punda kidogo, lakini uko chini ya nyumbu. Yadha'u hafirahu inda muntaha tarfihi, anaweka kwato zake mwisho wa kufika macho yake anapoona. Pale anapoona yeye ndipo anapoweka kwato yake. Muttaribu ludhnain, anapiga masikio yake, na mnyama yote anayopiga masikio yake ni kuonyesha ushujaa wake. Idha ata ala jabalin, ikiwa anapanda jabali, irtafa'at rijlahu, ananyanyua miguu yake. Ikiwa anapanda jabali ananyanyua miguu yake ili huyu aliyokaa asiende chini wala asiwe awe sawa sawa. Wa idha habata, na anapoteremka kilima, irtafa'at yadahu, ananyanyua miguu yake ya mbele. Lahu janahani fi fakhidhaihi, ana mabawa mawili katika mapaja yake. Yahfizu bihima, anatumia kurukia. Yahfizu bihima rijli, anatilia nguvu miguu yake. Kwa hiyo huyo ndo Buraq. Ama watu ambao wanadai kuwa Buraq alikuwa na sura ya mwanamke na wanaweka mapicha majumbani kwao, si sahih. Buraq ni mnyama ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwa namna yake, anaweka kwato zake mwisho wa kufika uoni wake, na ananyanyua miguu yake ya nyuma pale anapopanda jabali, anapopanda pahala pa juu, na ananyanyua miguu yake ya mbele pale ambapo anateremka. Akasema fastas'aba alayhi, akamfanyia machachari Buraq, akamfanyia machachari. Fawadaa Jibril yadahu ala ma'rifatihi, Jibril akaweka mkono katika sehemu yake ya shingo hapo kwenye nywele zile zilizokuwa katika shingo yake. Thumma qala, kisha akamwambia, ala tastahi ya Buraq, je, huoni haya ewe Buraq? Fa wallahi, basi naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma rakibaka khalqun akram ala Allahi, hakuwahi kukupanda kiumbe kilichokuwa mtukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minhu, kuliko kiumbe hichi. Fastahya, akaona haya Buraq, hatta irfadda araqa, mpaka akawa anabubujika majasho. Waqarra, akatulizana, hatta rakibaha, mpaka akampanda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni kuonyesha kuwa namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hikma kubwa. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja au kumpandisha juu ya mbawa za malaika, lakini kuna haja gani ya kumtumia mnyama kuonekana huu ni muujiza mkubwa zaidi kuliko kutumia malaika au mambo mengine. Anasema waqala Sa'id ibn al-Musayyib, amesema Sa'id ibn al-Musayyib wa ghayruhu, na wengineo, wa hiya dabatu Ibrahim, naye ni mnyama wa Saidina Ibrahim, allati kana yarkabu alaiha lilbait alharam, ambaye alikuwa akimpanda kutoka Palestine kuja Makka. Kwa hiyo mnyama huyu Buraq ni katika wanyama wa peponi, na wameeleza maulama kuwa wanyama 10 ndio ambao watakaokuwepo peponi. Wa kwanza ni Buraq huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa pili ni ngamia wa Nabii Allah Saleh, pale ambapo alipomtaka muujiza akamtoa ngamia kwenye tundu ndogo.
Watatu ni punda wal Uzair. Uzair ni yule ambaye alistaajabu kuona pahala kuwa je, Mwenyezi Mungu anaweza kupahuisha pahala pale. Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100 kisha akamhuisha pamoja na ngamia, pamoja na punda wake. Wanne ni yule kondoo ambaye aliletwa badala ya kuchinjwa mtoto wake Nabii Allah Ibrahim alipotaka kumchinja mwana wake Ismail. La astaghfirullah, Ijil ni mbuzi ambaye Nabii Allah Ibrahim alimchinja akawatangulizia wale malaika waliokuja kumtembelea kabla ya kwenda kuangamiza kaumu Lut. Watano ndiyo kondoo ambao walioletwa fidaa ya Nabii Allah Ismail. Wa sita ni Hudhud. Hudhud ambaye alikuwa ni ndege wakati wa Nabii Allah Suleiman na kisa chake ni maarufu. Wa saba ni wale sisimizi waliozungumza Nabii Allah Suleiman. Wa nane ni mbwa ambaye alikuwa na Ashabul Kahf ambaye anaitwa Qitmir. Wa nane ni yule chewa aliyokuwa amemmeza Nabii Allah Yunus. Na wa mwisho ni ng'ombe wa Banu Israil, yule ambaye waliambiwa wamchinje ili kuweza kujua nani aliyemuua yule mtu aliyokufa, na ikapatikana miujiza mikubwa. Kwa hiyo hawa ndio wanyama ambao watakuwepo peponi. Anasema fantalaqa bihi Jibril, Jibrili akatoka naye, wa huwa an yaminihi, hali ya kuwa yeye kwa kuliani mwa Buraq, wa Mikail an yasari, na Mikaili kwa kushoto. Wa inda Ibn Sa'd, na katika riwaya Ibn Sa'd, wa kana al-akhidhu birikabihi Jibril, na alikuwa ameshika vipandio vya yule Buraq alikuwa ni Jibril. Wa bizimami al-Buraq, na alishika ile kamba ya Buraq alikuwa ni Mikail. Fasaru, wakaenda, hatta balaghu ardan dhata nakhlin, wakafika katika ardhi iliyokuwa na mitende mingi. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia inzil, shuka hapa, fasalli hahuna, swali hapa. Kwa hiyo hapa kuna masala ya sala. Hapa sala haijafaradhishwa. Kwa hiyo je, alikuwa akiswali sala gani? Kuna khilaf baina ulama. Wengine wanasema alikuwa akiswali sala ambayo alikuwa akiswali Nabii Allah Ibrahim, ndio alikuwa ibada akifanya Nabii Allah Ibrahim, kama tulivyosoma katika sira kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akikaa katika pango la Hira na akifanya ibada alikuwa akifanya Nabii Allah Ibrahim. Wengine wanasema fasalli hahuna, kusali kwa maana ya kuomba dua. Kwa hizo ni khilaf baina ulama. Fafaala, akafanya hivyo. Thumma rakiba, kisha akapanda. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia atadri aina sallaita, je, unajua wapi umeswali? Faqala la, akamwambia sijui. Qala sallaita bi Taiba, umeswali pahala panaitwa Taiba. Wa ilaiha almuhajara, na hapo ndipo utakapohamia. Taiba ni moja katika majina ya mji wa Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ikijulikana zamani, ikijulikana kwa jina la Yathrib na Makuraishi, na wakati ule katika jahilia ikiitwa Yathrib. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika pale Madina ikawa inaitwa Taiba, kuwa imekuwa nzuri kwa kuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ikijulikanwa kwa Al-Madinatul Munawwara, ni mji wenye nuru ya kuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fantalaqa al-Buraq, akawa Buraq anakwenda mbio, anaendelea safari. Yahwi bihi, anaporomoka naye, maana anakwenda naye mbio. Yadha'u hafirahu haythu adraka tarfahu, anaweka kwato zake pale zinapoishia macho yake anapoona. Faqala lahu Jibril, Jibril ghafla akamwambia inzil fasalli hahuna, shuka usali hapo. Fafala, akafanya. Thumma rakiba, kisha akapanda. Faqala lahu Jibril, akamwambia Jibril atadri aina sallaita, je, unajua umesali wapi? Qala la, akamwambia sijui. Qala sallaita bimadian, umesali pahala Madian, mji wa Madian, inda shajarati Musa, pale katika mti wa Nabii Allah Musa, mti ambao Nabii Allah Musa alipowaona wale watoto wa kike wawili wa Nabii Allah Shuaib akataka kuwasaidia, akasimama katika ule mti akasoma ile aya rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Basi katika mti ule anasema inda shajar Musa fantalaqa alburaq, akaenda Buraq yahwi bihi, anakwenda na mbio. Thumma qala lahu Jibril, Jibril akamwambia inzil fasalli, shuka hapo uswali. Fafaala, akafanya hivyo. Thumma rakiba, kisha akapanda. Qala lahu atadri aina sallaita, je, unajua umeswali wapi? Qala la. Qala sallaita bituri Saina, umeswali katika Turi Saina, katika jabali hilo. Haithu kallama Allah Musa, pahala ambapo Mwenyezi Mungu alimsemesha Nabii Allah Musa, kama inavyofahamika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza Nabii Allah Musa kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa kallama Allah Musa taklima. Kwa hiyo tunaishia hapa Katika kuelezea kisa chetu ni Miraji, tutaendelea na darasa nyingine namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoendelea safari yake. Na hii safari ya kutoka Maka mpaka kufika Baitul Maqdis au kufika Masjidul Aqsa, hii yote ndiyo inaitwa Al-Isra. Ama Mi'raj ni ile safari yake kutoka pale Baitul Maqdis au Masjidul Aqsa kwenda huko ambapo alipotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afike mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaishia hapo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.